Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat. Video ambayo Hamisa Mobetto akiwa kwenye mapose tofauti tofauti. Hakika huyu ni mlimbwende, huyu ni mrembo haswa. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao juu ya video hii ambayo ameiposti Hamisa Mobetto. Ni video ambayo maswali yamekuwa ni mengi, wengine wakidai ya kwamba Kevin Sowax amejichanganya kumwacha Hamisa Mobetto kwa sababu ni mrembo haswa, lakini wengine wakidai ya kwamba urembo sio kigezo cha kutokuachwa, urembo sio kigezo cha kutokuachwa. Wengine wameenda mbali kabisa na kudai ya kwamba kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto nani inapaswa tumuite Tanzania Sweetheart? Jina hilo ni yupi linamfaa? Kwa sababu wawili hawa wote ni warembo kweli kweli. Ukimzungumzia Wema Sepetu ni mrembo haswa, lakini ukimzungumzia Hamisa Mobetto pia na yeye ni mrembo kweli kweli. Hebu tutazame video hii hapa ambayo imepostiwa na Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat.
الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Wow, oh my God. لا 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 كذا كثير.
हकदार तेरा हूँ, हर बार तेरा हूँ। अब।
Anywhere, anyhow, you know, say you gon' feel me. Music, no need permission to enter your spirit. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Ooh, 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 ooh. I will ngomba. Atoka kwa Mombasa kwa I living like no other.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo kiujumla inazungumziwa sana. Ni video ambayo kiukweli imewatoa watu kimasomaso. Hamisa Mobetto akiendelea kutangaza biashara zake, akitangaza biashara zake. Lakini by the way, mashabiki na wao pia wameandika maoni yao juu ya issue hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nimependa jamani, wewe ni mrembo haswa, unafaa kuitwa Tanzania Sweetheart, sio yule mwingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa nyota ni zero bwana, wewe piga kazi tu. Naambiwa kama nyota yako kwenye mahusiano ni sifuri, basi piga kazi tu, piga kazi kweli kweli, achana na mambo mengine. Lakini sasa nyota yako sio nzuri, kila siku kuachwa mrembo. Lakini huyu hapa Hamisa akaja akasema du, haina shida boss, nitapiga kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanangu, naomba yote, akaweka emoji za makopakopa, umepata mai, lakini Mobetto tusamee sisi, wewe ni mrembo, wewe ni kivutio cha Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi sasa please, unatuchanganya sana, akaweka emoji za makopakopa. Lakini sweetheart pekee unayepatikana Tanzania, anaambiwa sweetheart pekee unayepatikana Tanzania. Lakini yuko vizuri, hana mambo mengi, anaambiwa Hamisa Mobetto yupo vizuri, hana mambo mengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba very nice, akaweka emoji za star, akaweka emoji za makopakopa, natafuta yangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba how much do you drive in Kenya? Lakini huyu alikuwa anaulizia kuhusu biashara za Hamisa Mobetto ambazo anaendelea kuzitangaza, anamuuliza kutuma Kenya, delivery ni shilingi ngapi mpaka Kenya Hamisa Mobetto? Lakini huyu akaja akasema kwamba alikuwa amebadilisha maisha yangu nje ya deni na sidhani kama ningeweza kukubaliana ni kiasi gani. Unamaanisha kwangu nitaendelea kuambia watu kuhusu matendo yako mema katika maisha yangu. Du.
Lakini njoo tu, lakini huyu hapa kaja akasema Hamisa ni mrembo kweli kweli. Andika maoni yako hapo chini.